Tuambie Mungu anasema nini. Karibu sana Pastor Samuel. God bless you so much. Karibu.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaribisha katika ibada ya siku ya leo napoenda kusikia neno la Mungu, na najua ya kwamba Mungu atatubariki. Wacha tuamini na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa uwezo wako Jehova Shama, asante kwa nguvu zako na asante kwa rehema zako Jehova Jire. Umetupatanisha mahali hapa Baba yetu ukiwa na lengo na kusudi Jehova Jire. Baba, nasi tuko na makusudi ya kukuabudu Jehova Jire, nasi tumekuja mbele zako Jehova Shama, tunajua ya kwamba Jehova Jire ya kwamba ni wewe utaenenda pamoja nasi Jehova Jire, hata wakati huu tunapolisikia neno lako Jehova Jire, tunakuomba Baba yetu ukatusaidie. Roho Mtakatifu wa Mungu tuelekeze katika kila hali, katika kila jambo. Mioyo yetu iko tayari kusikia kutoka kwako Jehova Shama. Wacha ukatupatie jawabu Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo. Ukasaidie mtumishi wako Jehova Jire, ni chombo tu Baba yangu, ukampatie kibali, ukamneemeshe Jehova Jire, ili ya kwamba maisha ya watu wako ikapata na kukombolewa na kuinuliwa Jehova Shama. Pokea sifa zote, pokea na hata tukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, na mtu aseme amen. Sema amen. Haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Haleluya. Kwa majina yangu, kwa sababu ya wageni, naitwa Pastor Samuel. Nataka nikuletee neno la Mungu asubuhi ya leo nikiwa nimeokoka, na namshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia hii nafasi. Nashukuru watumishi wa Mungu kwa sababu ya hii nafasi, na pia nakushukuru wewe ambao umekuja ili ya kwamba tumwabudu Jehova, na najua ya kwamba vile umeingia mahali hapa si vyenye utatoka. Nataka nikupeleke katika neno la siku ya leo na ujumbe wetu unasema Mungu atakuonyesha kile ambacho utatumia ili maisha yako isikuwe ya kawaida tena. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu uko nacho. Ambia, sema kuna kitu niko nacho na Mungu atanionyesha. Haleluya.
Amen.
Kuna siku kulikuwa na kijana mmoja na tunamjua vizuri, anaitwa Daudi. Sema Daudi.
Daudi.
Daudi kuna kazi alikuwa amepewa. Haleluya.
Amen.
Na baba yake mzazi, na ile kazi akaifanya kwa uaminifu sana. Lakini alikuwa huko msituni akilisha mifugo ya baba yake. Akiwa kule, kuna kitu Mungu alimpatia, na hiyo kitu ndio ilisababisha aingie ikulu ama State House ya Sauli. Haleluya.
Amen.
Mungu alimpatia ujuzi wa kupiga kinanda. Haleluya.
Amen.
Kupitia hiyo kinanda ndio aliweza kuingia katika ikulu ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na alipoingia mahali pale, maisha yake haikubaki kuwa ya kawaida tena. Haleluya.
Amen.
Kila mwanadamu hapa duniani, wewe na mimi, wale waliotutangulia na wale watakaokuja, kama Yesu hatakuja katika hii generation yetu, kila mtu kuna kitu anakuaga amepewa na Mungu, na hicho kitu ni ya kusababisha atoke kwa level moja hadi level nyingine. Haleluya.
Amen.
Lakini unaweza ishi bila kujua ulipewa nini. Haleluya.
Yes.
Mahali tumefika, kuna watu Wanajua kile wamepewa na kuna wengine hawajui. Haleluya.
Ndio.
Kuna wengine wanajua lakini wengine hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Daudi, kuna kipawa alipewa ya kupiga kinanda. Akipiga hivi, ile mapepo ilikuwa inamsumbua Sauli ilikuwa inatulia. Haleluya.
Amen.
Ikitulia, mfalme anakaa vizuri na yeye Daudi anakaa ikulu. Haleluya.
Amen.
Si kila mtu alikuwa amepewa hiyo kipawa. Hata kama walikuwa wengine wanajifananisha na Daudi, lakini ya Daudi ilikuwa imetoka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamepewa kipawa ya uimbaji. Haleluya.
Amen.
Wakiimba, Roho Mtakatifu anatembea anaponya watu. Haleluya.
Yes.
Lakini kuna wale wanapenda kuiba. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Huyo mtu anapenda kuiba, hata akiiba itakuwa gumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu laini yake hajapewa hiyo. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu akihubiri watu wanakobolewa. Haleluya.
Amen.
Mwingine akienda ahubiri watu hawezi kukobolewa kwa sababu yake si kuhubiri, inaweza kuwa yake ni biashara. Akiweka duka watu wanakuja kutoka miji mingi wakuje wanunue kwa duka yake. Haleluya.
Yes.
So ni vizuri na ni muhimu sana kutambua kile ambacho Mungu amekupatia. Haleluya.
Oh yes.
Hata Musa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa pale Misri. Haleluya.
Yes.
Akiwa pale Misri alijaribu kutetea watu wao. Haleluya.
Amen.
Hata aliua adui akamuzika kwa mchanga kwa sababu alikuwa anatesa watu wa nyumba yao, yani Waisraeli. Haleluya.
Amen.
Lakini Musa bado hajui na hajakutana na Mungu amwambie kuna kitu wewe nilikupatia ambayo inafaa kukomboa watu nayo. Haleluya.
Amen.
Akaendelea pale katika Misri, akakutana na Waisraeli wakipigana wakiwa wawili. Sasa yeye anasikia hawa watu hawafai kupigana, hawa watu wanafaa kusaidiana. Haleluya.
Amen.
Akawaambia, nyinyi mbona mnapigana? Mmoja akarusha mdomo akamwambia, wewe ni nani aliyekufanya muamuzi wetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Musa bado hajapokea nguvu ya kutumia ile kitu alipewa na Jehova. Haleluya.
Amen.
Hata kile alipewa hajui. Haleluya.
Amen.
Hata alikimbizwa akiwa na hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati Mungu alishuka akamwambia, wewe ni muamuzi na ni nabii. Haleluya.
Amen.
Utakomboa hao watu. Ile kitu Mungu alimpatia ikapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wewe kuna kitu umepewa na Jehova, na hiyo kitu itasababisha familia yenu ikombolewe. Haleluya.
Oh yes.
Itasababisha maisha yako isikuwe ya kawaida tena. Haleluya.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama hauijui, na kuombea Mungu siku ya leo uijue. Haleluya.
Oh yes.
Na kama unaijua na haina nguvu, leo Jehova aipatie nguvu ilete ukombozi kwa watu wenu na kwa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Pigia Mungu makofi mazuri. Musa, wacha nikuambie, alikimbia akiwa na ile kipawa. Haleluya.
Amen.
Lakini sababu hakuwa amekutana na Mungu, hata aliishi maisha ya kulia. Haleluya.
Amen.
Alikuwa na uoga wa kuuliwa, lakini yeye hajui ile kitu Mungu amempatia. Yeye si wa kukimbizwa na yeye sio wa kuuliwa na adui. Haleluya.
Amen.
Nataka ni kuencourage asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kipawa umepewa na Jehova sio ya kukimbizwa na adui.
Haleluya.
Oh yes.
Ambia jirani yako, mimi sitakimbia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi sitakimbia tena.
Mimi sitakimbia tena.
Sema mimi hawatanikimbiza tena.
Hawatanikimbiza tena.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako haitakuwa ya kawaida tena. Hata yako haitakuwa ya kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna ufahamu tutapata. Haleluya.
Amen.
Hebu somewe hiyo kitabu ya Kutoka. Kutoka chapter 4. Chapter number 4. Ili ya kwamba tusikie vile neno la Mungu linasema.
Kitabu ya Kutoka chapter 4. Tuanze mstari.
Hata wa kwanza ni sawa.
Bible inasema Musa akajibu akasema.
Haleluya.
Amen.
Hapa ni mahali Musa ametokezewa na Mungu akiwa amekimbia kwa sababu ya uoga ya kuuliwa. Haleluya.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza kuwa umekimbizwa sana, alafu katika kukimbia kwako Mungu akuje. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alikuwa ameingiwa na uoga, hata akiongeleshwa na Mungu bado anaona atakufa bado. Haleluya.
Amen.
Sasa ni Mungu anamuongelesha, anamwambia Musa, I created you for a purpose. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuumba wewe ukiwa na lengo na nikiwa na makusudi na wewe. Haleluya.
Amen.
Na mimi ndio nilizuia usiuliwe ukiwa mtoto mdogo. Haleluya.
Ndio.
Sasa Mungu amekuja kumwelezea maisha yake. Haleluya.
Amen.
Hebu tusikie vile anasema.
Musa akajibu akasema, lakini tazama hawataniamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari chapter 3 Mungu amemtokelezea. Haleluya.
Ndio.
Hii ni chapter 4. Haleluya.
Ndio.
Mungu amemwambia, mimi nilikupatia kipawa ya kukomboa hawa watu na kuwaamua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuwatoa kwa utumwa. Tuko pamoja?
Yes.
Hiyo kitu niliweka ndani yako. Mahali sasa umefika unakimbia kwa sababu sikuwa nimekuja, lakini nimekuja kuongea na wewe. Haleluya.
Amen.
Na najua siku ya leo Mungu ataongea na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Anaongea na wewe na anaongea na mimi. Haleluya.
Yes.
Anakuambia usiogope. Hii kitu ni mimi niliweka ndani yako. Haleluya. Hii uimbaji niliweka ndani yako.
Amen.
Hii uchungaji niliweka ndani yako. Haleluya.
Amen.
Neema ya biashara niliweka ndani yako. Usiogope. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ukulima niliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua neno usiogope kwa Biblia imerudiwa zaidi ya mara 365. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu, mtu akiwa na uoga ni gumu sana utekeleze wajibu wako. Haleluya.
Ndio.
Lakini uoga ukiondoka utaweza kufanya kile mbingu ilisema utafanya. Haleluya.
Amen.
Sema mimi sitaogopa tena.
Mimi sitaogopa tena.
Sitakimbia wengine wakikimbia.
Oh yes.
Siinue mkono useme mimi sitaogopa.
Mimi sitaogopa.
Haleluya.
Amen.
Raudi hii tunataka kanisa ipate ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu kuna mahali alifika akasema, nikiwa mtoto nilikimbizwa na Herode alikuwa kwa kiti. Haleluya.
Aha.
Wazazi wangu walikimbizwa wakaenda wakanificha. Haleluya.
Amen.
Wakati alianza kuhubiri, Herode akainuka akatuma Mafarisayo akawaambia, ondoka hapo, usiendelee kuhubiri na kukomboa watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu akajibu Herode. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Akamuita bweha. Haleluya.
Ndio.
Akasema wewe bweha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema mimi ni simba. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na wewe ni bweha.
Kazi ya bweha ni kubweka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kazi ya bweha sio kukimbiza simba. Haleluya.
Yes.
Are you with me? Tuko pamoja?
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya simba, unajua saa ingine simba anaweza sikia sauti ya bweha, bweha akiwa amejificha. Haleluya.
Aha.
Simba akimbie, aache ile nyama ya gazelle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alikuwa amekimbia. Haleluya.
Amen.
Akatolewa kwa possession ya kuongoza. Sema mimi sitakimbia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile neema Mungu ametupatia sio ya kukimbizwa na wachawi. Haleluya.
Amen.
Lazima tuonane macho kwa macho. Haleluya.
Aha.
Tuseme no premature death. Tuko pamoja?
Yes.
Tuseme watu wetu hawatateseka na hawatateswa. Haleluya.
Amen.
Lazima tusimame tukiwa gangari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Useme hapana, hii mambo haitaendelea tena. Shida ya ndoa haitaendelea kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Useme walikimbiza baba yangu, wakakimbiza mama yangu, laodi mtoto hatakimbia kwa sababu amepata Yesu. Haleluya.
Amen.
Wewe uko na Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu anasema sisi ni mwangaza. Tukifika mahali giza iko, giza inatoweka. Pigia Mungu wetu makao mazuri. Haleluya.
Amen.
Lazima tutembee tukiwa na ujasiri. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Because we know who we are. Haleluya.
Amen.
Hata kuna mwimbaji aliimba hivyo, anaitwa Sinach. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Akasema I know who I am. Uliza mtu, wewe unajijua? Eh? Uliza mtu, wewe unajijua?
Wewe unajijua
Unajua umepewa nini?
umebeba nini?
Uhetwo kĩ nĩ Jehova. Haleluya.
Amen.
Hata waimbaji waliimba wakasema kuma rĩrĩa wahonokire rĩ, waheirwo kĩ? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiokoka lazima upewe kipawa itakao kusaidia kusonga mbele. Haleluya.
Amen.
Kama ni ya maombi uombe, kama ni kuimba umusifu Jehova. Haleluya.
Amina.
Kama ni kuhubiri uhubiri, kama ni kukomboa watu wa Jehova uwakomboe. Haleluya.
Yes.
Sema lazima nitatetea watu wa Jehova. Maisha yako haitakuwa ya kawaida tena.
Oh yes.
Haleluya.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijua kile umepewa na Jehova, hautalisha kondoo tena. Haleluya.
Amen.
Utasimama useme mimi ndio nilitiliwa mafuta. Haleluya.
Oh yes.
Kama Daudi useme huyu Goliatho anakimbiza watu wa Jehova, nimechaguliwa kumkimbiza yeye. Haleluya.
Oh yes.
Na kama atakuja kichwa kwa kichwa aende kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama atakimbia ama asarende asifu Jehova, ndivyo itakuwa. Haleluya.
Aha.
Pigia Mungu makofi mazuri. Sema sitaogopa tena.
Sitaogopa tena.
Haleluya.
Amen.
Ile kitu inatukura wa Kristo ni uoga. Haleluya.
Aha.
Eti kwa sababu wazazi wako walijaribu biashara ikazidikana na hiyo kipawa iko kwa hiyo familia, eti wewe hautafanya biashara. Haleluya. Kama wazazi wako kuna neema ya kuhubiri, walihubiri wakakuwa masikini. Sasa unaogopa kuhubiri usikuwe masikini. Sasa unahubiri na Jehova atakutajirisha. Haleluya.
Oh yes.
Si kuogopa, ambia mtu mimi si kuogopa ogopa. Hebu tusomee hiyo maandiko tusikie.
Inaendelea kusema hivi. Lakini tazama, Hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Musa, lakini nashukuru Jehova kwa sababu Musa alijaribu kuwaelezea wakakataa kumsikia. Haleluya.
Amen.
Maadui wakamkimbiza, watu wao wakamuinukia, wakamwambia wewe ulichaguliwa na nani ukuwe jaji, ukuwe mwamuzi wetu? Haleluya.
Amen.
Pigia Mungu wetu makofi mazuri. Kama umechaguliwa kwenu, na kuambia umechaguliwa. Haleluya.
Aha.
Kama we ni kiongozi kwenu, ukuwe first born ama ukuwe last born ama ukuwe position yoyote, ukuwe masikini, ukuwe tajiri, ni wewe watasikiza. Haleluya.
Oh yes.
Na ukisimama kwa position yako, huyu Mungu wa Israeli atahakikisha umetajirika. Haleluya.
Amen.
Sasa Musa anauliza Jehova, hawa watu round one walikataa kunisikiza. Tuko pamoja? Farao akataka kuniua. Nikienda, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anataka wapatane. Haleluya.
Yes.
Kwa sababu wawili hawawezi endanisha kama hawajakubaliana. Amos 3:3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Musa kwa sababu alikimbizwa mara ya kwanza akataka kuuliwa, alafu akawaamua wakamuinukia. Sasa anataka kitu ambayo inaitagwa ni clearance ama ni clarity. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni zote mbili. Sasa anataka asikie mbingu inasema nini. Haleluya.
Yes.
Nikienda hao watu kuna uwezekano hawataniamini. Sasa nipatie kitu nitakao present mbele yao, hata mbele ya Farao, ili ijulikane wewe umenituma. Haleluya.
Aha.
Utasikia hata akiuliza, nikienda nitasema nimetumwa na nani? Haleluya.
Yes.
So lazima uongee na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umwambie mimi uliniokoa. Haleluya. Ukasema ishara na miujiza zitaandamana na mimi. Haleluya.
Amen.
Lakini mahali tumefika sijaona ishara, sijaona muujiza. Hapa inakuwaje? Haleluya.
Amen.
Hebu somee maandiko tusikie.
Watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako?
Haleluya. Uliza mtu ni nini hiyo?
Ni nini hiyo?
Uliza mtu, unajua wewe ulipewa nini? Haleluya.
Amen.
Ni nini uliopewa? Tuone umetumwa na mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini uliopewa na ufalme wa Jehova? Ukisimama mbele ya maadui zako, wanasema huyu mtu kweli ametumwa. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu ametumwa. Haleluya.
Amen.
Anauliza hivyo kwa sababu pale mwanzo walimkimbiza. Haleluya.
Yes.
Sasa raundi hii Musa anataka kujua. Anauliza Mungu, watajuaje? Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza mtu, watajuaje watu wa familia yetu nimetumwa? Haleluya.
Oh yes.
Wasiookoka watajua aje mimi nimeokoka? Haleluya.
Ndio.
Lazima wakuwe na kitu wanaona kwa hii macho ya nyama. Wacha mambo ya kiroho sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima waone kuna kitu Mungu ameweka ndani ya huyu mtu na ikue. Haleluya.
Amen.
Ukisoma First Corinthians chapter 2 nadhani verse 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anawaambia Wakorintho, nilipokuja kwenu sikuleta injili ya kusema Bwana Yesu asifiwe peke yake. Haleluya.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja na injili ambayo iko na nguvu. Haleluya.
Amen.
Sio injili imejawa na hekima ya wanadamu. Nilikuja kuhubiri injili ambayo iko na power. Sema power.
Power.
Haleluya.
Amen.
Nikihubiri mapepo zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ambayo iko na nguvu. Haleluya.
Amen.
Kama wewe umekuwa ukihubiri injili hata kazini kwenu ambaye haina nguvu, leo Jehova akupatie nguvu. Haleluya.
Amen.
Na tunaomba Mungu siku ya leo tupate nguvu mahali tutaenda, wajue injili tunayohubiri iko na nguvu ya kuponya na kukomboa na kutajirisha. Pigia Mungu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Utasikia Mungu akimpatia nguvu, ndio akienda wasibishane na yeye, kwa sababu kuna watu wamezoea wewe ukienda wanabishana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaendea uchawi wabishane na biashara yako. Haleluya.
Amen.
Wanaendea uchawi wapige familia yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tayari wewe umeokoka. Sasa lazima upokee nguvu. Haleluya.
Amen.
Ndio Yesu akaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu kama hamujapokea nguvu. Sema nguvu.
Nguvu.
Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye ako na nguvu hawezi tikizika. Haleluya.
Yes.
Hawezi ondolewa kwa nafasi yake. Pigia Mungu makofi mazuri. Na ukijielewa, uelewe kile umepewa. Hiyo ni njia moja ya kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Mungu nataka akunenee, akwambie mwanangu, nilikupatia hii kipawa, tumia vizuri. Haleluya.
Amen.
Na ukiwa na hii hawatakukimbiza, utakuwa unasimama unaamua kesi. Haleluya. Hebu tusomee maandiko tusikie.
Inaendelea kusema akasema ni fimbo.
Ni fimbo.
Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka.
Haleluya.
Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akanyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Mungu ameulizwa swali na Musa. Haleluya.
Amen.
High authority. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Mfalme anatuma mtumwa. Haleluya.
Amen.
Mtumwa ambaye ako na hekima ya kujua kule ninaenda, siendi kwa watu ambao hawana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninaenda kwa watu ambao wako na mioyo migumu. Haleluya.
Amen.
Ndio mioyo yao iyeyuke. Mungu nipatie kitu wataona. Haleluya.
Amen.
Umeninenea ni vizuri, ninakuabudu ni vizuri, nataka kitu. Ambia Mungu, ambia mtu nataka kitu.
Taka kitu.
Haleluya.
Amen.
Ya kwenda pale mbele yao upresent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uweke pale mbele waone huyu ametumwa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ametumwa na Mungu. Wewe unajua yako ni gani? Wewe unajua umepewa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepewa nini ambao utalipresent wajue umetumwa na Jehova. Haleluya.
Amen.
Sio kwenda tu, ni vizuri tuulize Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Musa ndio Akomboe watu wana Israeli, walipatana na Jehova, akamwambia nikienda hao watu hawatanisikiza. I need something. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu kwa sababu hajalemewa, kwanza alitumia kile bado iko kwa mkono wake akakibadilisha. Haleluya.
Oh yes.
Kwa hivyo Mungu anaweza badilisha hata mkono wako. Ukisalimia mtu mgonjwa anapona. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiomba maombi inakuwa na nguvu. Tuko pamoja?
Amen.
Akupa ni kitu gani hicho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa aguse hiyo mti. Hiyo unaona ni ya kulisha kondoo wa Jethro. Iaguse chini. Akaiagusa ikakuwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata yeye mwenyewe Musa akaogopa. Haleluya.
Amen.
Akaambiwa wacha kuogopa, ichukue. Alipoichukua, hai ikakuwa fimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, uko na hiyo kitu? Wakati mlipatana na Mungu ukaokoka, uko na kitu ya kurepresent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ukileta mbele yao ama mbele yetu tujue huyu ametumwa na Jehova, sio wa kuzuilika. Ndio mashaka yaondoke. Haleluya.
Amen.
Na nakuombea Mungu siku ya leo ujue kile ulipewa, na kama unakijua kipate nguvu, kilete miujiza. Pigia Mungu makofi mazuri. Hebu tusomee tusikie kama atapewa kitu kingine.
Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako.
Sasa hiyo ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fimbo ni ya kwanza. Hiyo iweke kando. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka kukupatia ya mkono. Piga Mungu makofi mazuri. Kwa hiyo Mungu anaweza hata tumia mwili wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubadilishe mambo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na wewe uko na mafuta ya Jehova. Ukitembea kwenu, ile uchawi ilitupwa kule inaisha. Haleluya.
Aha.
Wakikuona appearance yako wanakimbia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu katika mwili wako kuna nguvu. Haleluya.
Amen.
Mungu alitumia Petero. Kivuli chake akipita hivi. Haleluya.
Ehe.
Anasema, oh, wagonjwa wamekuwa wengi. Tafanya aje? Roho anamwambia kivuli yako iko na nguvu. Wapagwe hivi laini. Haleluya. Wewe pitia pande hii. Hiyo kivuli yako mahali itapitia itaenda ikiwaponya. Haleluya.
Amen.
Je, wewe umepewa nini? Roho anakunenea, anakuambia ni nini iko ndani yako. Haleluya.
Oh yes.
Akaambiwa sasa, anaambiwa weka mkono kwa Mungu. Hebu tusome tusikie.
Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma,
Alipoutoa uko na ukoma. Haleluya.
umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala wasiposikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili, wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayao mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Musa tunajua alifanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio ile mambo ifanyike, kuna ishara alitembea nazo. Haleluya.
Kwa sababu macho ya wanadamu kuna kitu wanataka kuona. Tuko pamoja?
Aha.
Haleluya.
Amen.
Akapewa mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapewa mambo mangapi?
Tatu.
Mambo matatu. Ataenda nayo kukomboa watu wa Mungu. Kazi anapewa na mfalme, naye mfalme anampatia mambo. Haleluya.
Amen.
Akiyaweka mbele ya watu waamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu alijua hii mambo yule Farao anaijua kufanya akiwa na wachawi wake. Haleluya.
Amen.
Mungu anajua vyenye ile ugonjwa ya kansa inatumagwa. Haleluya.
Amen.
Kwa watu wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa atakupatia formula ya kuiondoa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Yesu anasema nimewapatia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wakitumia roho mchafu kutuma kwa mwili wa mwanadamu. Haleluya.
Aha.
Na we unapewa Roho Mtakatifu wa kutoa hicho kimetumwa, unakitoa, unakituma mahali unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si Mungu akupatie hiyo neema.
Jesus.
Mungu akupatie hiyo neema ya kile kimepandwa unaking'oa. Haleluya.
Amen.
Si wao walipanda kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Si wao walipanda maagano ya divorce kwa familia yenu. Haleluya.
Amen.
Leo Mungu akupatie neema ya kung'oa katika familia yenu. Haleluya.
Amen.
Na umepewa maombi, umepewa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akupatie neema. Na pia ametupatia mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitia kwa hiyo mchanga, kile walipanda kinaondoka. Haleluya.
Amen.
Pigia Mungu makofi mazuri. Lazima tutumie kitu physical. Haleluya.
Aha.
Kwa sababu hata wao wakienda kuroga wanachukua kadoli, wanaekelea pale, wanakafanyia mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona wakienda kwa madhabahu zao. Na sisi Mungu ametupatia neema ya kujenga madhabahu. Haleluya.
Amen.
Ili wakitumia madhabahu na wewe utumie madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakitumia dhabihu na wewe utumie dhabihu. Haleluya.
Yes.
Na kama ulinyimwa dhabihu, Jehova akupatie dhabihu ya kujikoboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Wakristo wako kule nje hawana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasoma Biblia vizuri, wanasema yote iliisha pale Calvary. Haleluya. Lakini sababu ya kukosa madhabahu mazuri wanakimbizwa na wachawi. Haleluya. Wakiwa tu wanajua na hiyo mstari wanajua vizuri. Eti yote iliisha wapi? Na mbona wanakimbizwa kama iliisha? Haleluya.
Ndio.
Mbona Musa anakimbizwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbona anakimbizwa na ni mteule wa Jehova? Haleluya. Kwa sababu kuna kitu alikuwa amekosa. Madhabahu, hata mwimbaji aliimba akasema inasababisha watu wa Mungu watoke kwa ukombozi, watoke kwa Haleluya. Tuko pamoja?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Eti kigongona nĩ gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ. Si ndio?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambia mtu madhabahu. Ambia mtu kigongona.
Kigongona.
Nĩ gĩtũmaga mũndũ aime ũkombo-inĩ. Haleluya.
Amen.
Na wewe umekuja kwa hii madhabahu siku ya leo. Vile tumekuja kwa Jehova atutoe kwa utumwa. Haleluya.
Oh yes.
Kwa sababu tuko na kitu physical tunaona. Haleluya. Kupitia hii, hiyo mapepo inakusumbua ya magonjwa iondolewe kwa maisha yako. Hiyo madeni iondolewe. Haleluya.
Amen.
Kama walienda kwa madhabahu zao wakakutuma kwa familia yenu, wewe umekuja kwa madhabahu ya Jehova. Sasa madhabahu ikutetee. Sema madhabahu initetee.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sema madhabahu initetee.
Initetee.
Ukombozi upatikane.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Watoto wapatikane.
Oh yeah.
Haleluya.
Amen.
Utajiri upatikane. Uponyaji upatikane. Haleluya.
Amen.
Sema lazima itapatikana.
Lazima
Sema lazima itapatikana.
ipatikane.
Sababu niko na madhabahu.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Pigia Mungu makofi mazuri. Uliza mtu, je, unajua kile ulipewa na Mungu? Haleluya.
Amen.
Unajua Musa kuna siku njia ilikuwa imekosekana. Akalala chini akaanza kulia. Tuko pamoja?
Amen.
Alipoanza kulia akaambiwa na Mungu, amuka. Hauelewi nilikupatia fimbo. Halo? Uliza mtu hicho, ambia mtu hicho umepewa kupitia hicho, kupitia hicho kipawa. Si useme kupitia hii kipawa nimepewa nitatoka kwa utumwa. Haleluya. Kupitia hii kipawa ya uimbaji nitaingia ikulu.
Hey.
Kupitia hii kipawa ya kuhubiri nitaenda Amerika na Seattle.
Aha. She
Haleluya.
Majuu.
Kupitia hii kipawa nitapokea mashamba.
Aha.
Oh yes.
Kupitia hii kipawa nitajenga magorofa.
Hey.
Hey.
Kupitia hii kipawa nchi ya Kenya itakombolewa.
Ndio. Yes. Hey.
Haleluya.
Amen.
Through this talent, through this gift. Haleluya.
Amen.
Unajua waliniroga, pengine wazazi wangu hawakuelewa kile wamepewa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru Jehova, walipokamata masomo nisikuwe daktari, akakuja akanipatia kipawa ya kuhubiri. Haleluya.
Amen.
Na nikitangaza kupitia kuhubiri, mambo yanakuwa, watu wa Mungu wanapona. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye hana nguvu ya kutembea anapokea nguvu ya kutembea. Ambia mtu kipawa.
Kipawa.
Haleluya.
Kipawa.
Kipawa.
Yes.
Kipawa ya Roho Mtakatifu.
Kipawa.
Kipawa ya Yesu. Haleluya. Uliza jirani yako, muulize na Kizungu kama unajua Kizungu. Do you understand? Do you know? Unajua ni kile waheirwo we?
Unajua kile ulipewa.
Unajua kile ulipewa?
Hiyo kamuti umewekelea kwa mabega.
Unaekelea tu hivi kama ni kitu ambayo haina maana, itatengeneza njia kupitia kuhura kwa Daudi. Daudi alikuwa anainyorosha hivi. Daudi akipiga, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akipiga hivi,
Hiyo tuwaya,
akipiga, mfalme anakombolewa.
Kipawa.
Kipawa ya kutoka mbinguni,
Akaingia State House.
na usijifananishe na mwingine. Haleluya. Anapiga tu. Ndakwatire Ngai wakwa, ndakwatire tata, tata, tata. Kipawa, mfalme anakombolewa. Haleluya.
Amen.
Na kuna mwingine alipewa kipawa ya uimbaji. Haleluya. Wakati wa Elisha alipopiga, nabii Elisha alikuwa amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mtu kilemo, wewe unajua hii kipawa mahali inaweza ikakupeleka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nabii alikuwa amekasirika, akasema hii hasira inanisumbua, niletewe mcheza kinanda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Second Kings chapter 3, Niletewa mcheza kinanda. Wakati alileta, nabii akafurahi, laini ikashuka, akasaidia wafalme. Haleluya! Siupigie Mungu makofi mazuri. Haleluya!
Oh yes.
Wafalme walikuwa wamehangaika, lakini kupitia kipawa ya kupiga tu laini ikashuka kwa nabii. Ndio, unaelewa umepewa nini? Haleluya! Muulize jirani yako, unaelewa?
Unaelewa?
Unaelewa umepewa nini?
Kipawa tu.
Kipawa.
Ukiongea kama president
Juzi kijana mwingine ametumia kipawa ya kuongea kama president, mpaka president akamtafuta.
unaenda State House.
Do you understand what you have been given? Haleluya. Si unaona nikitumia kipawa ya kuhubiri, ile kizungu alikuwa amekamata inakuja ikirudi. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akuregeshea baraka zako kupitia kipawa. Haleluya.
Oh yes.
Mungu alete ukombozi kwa familia yenu kupitia kipawa. Haleluya. Kama kipawa ni ya kujengea Jehova, wewe jengea Jehova. Gideoni aliambiwa na Mungu, vunja madhabahu ya baba yako. Wewe ni mjasiri. Haleluya. Kama kipawa yako ni ya ujasiri, tumia ujasiri. Haleluya. Wa kubomoa na ujasiri wa kujenga. Haleluya. Unasema wacha nijengee Jehova madhabahu, na kupitia madhabahu familia yetu itakombolewa. Na kwa sababu tumejengea Mungu madhabahu, kupitia hii madhabahu watu wa Mungu waondolewe kwa mashida. Kipawa yako ianze kutumika. Haleluya.
Oh yes.
Pigia Mungu makofi mazuri. Kile ambacho hauna, natabiri nikiwa kwa hii madhabahu leo upokee.
Kwa jina la Yesu.
Leo upokee.
Kwa jina la Yesu.
Leo upokee.
Milango ifunguke.
Natangaza leo upokee.
Kwa jina la Yesu.
Milango ifunguke kupitia kipawa.
Hey. Kipawa.
Hata hii madhabahu ni kipawa. Haleluya.
Oh yes. Shalabarabas.
Oh my God. Si waimbaji mkuje tuabudu Jehova kupitia hii kipawa amewapatia. Watu wa Jehova wakombolewe. Si kanisa uinuke kwa miguu yako. Oh my God. Baba, ulitupatia kipawa ya kukuabudu. Oh Baba yetu. Oh my God. Kanisa, unajua kupitia kipawa ya kuabudu wafalme walikombolewa, wafalme walipata ushindi. Oh my God. Situtumie vipawa zile Jehova ametupatia, tuingie mahali ambapo hatujawahi ingia. Oh my God. Oh my God. Oh my Father. Inua sauti yako, mwambie Mungu, nisaidie kujua kile ambacho umenipatia, nisaidie kufahamu, nisaidie kujua. Inua sauti yako, mwambie Mungu, nisaidie kujua, nisaidie kujua. Ambia mtu, Mungu nisaidie. Ambia Roho wa Baba, Roho Mtakatifu, oh nisaidie, nisaidie, nisaidie kujua. Musa alikuwa hajui. Wakati ulikuja Jehova ukamwelezea Musa, ukamwambia Musa, kuna kipawa, kuna kipawa nilikupatia, utumie watu wa Mungu wakombolewe. There is a gift, kuna kipawa. Oh my God, oh my Father, locate unto us. Tujue Baba yetu ile kipawa umetupatia. Oh Baba yangu, naomba neema, naomba nguvu. Oh Baba yangu, oh Baba yangu, hizi vipawa Jehova si
Ongezea nguvu, uliongezea Musa nguvu. Oh my God, oh my Father, oh my Father, oh my Father, achilia nguvu sasa, watu wako wakombolewe, watu wako wainuliwe, watu wako wapone, watu wako Jehova, ongeza nguvu, ongeza uwezo. Oh my God, oh my Father, ulikuja kwa Musa, kuja kwetu Jehova. Oh my God.
Unaweza Bwana. Mwinulie Bwana mikono yako. Yeye anaweza mambo yote. Na siku ya leo kupitia hilo neno ya kwamba kipawa changu kitaniingisha ukulu, kipawa changu ambacho Bwana ameniaminia itafanya kazi. Iwapo ilikuwa imetulia, Bwana anaenda kuipa nguvu tena. Iwapo kuna jambo ambalo Bwana amekusudia ataenda kuimalizia. Kuna kazi ambayo Bwana alianzisha katika maisha yetu na kitasimama katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu, mfalme wa ajabu. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu sana. Wacha utambulike kwa kipawa chetu, wacha uonekane kwa vyote ulivyotuaminia Bwana. Wewe ni wa ajabu sana. Wewe ni wa ajabu sana. Wewe ni wa ajabu sana. Hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Ulichokianzisha ndani yangu utakimaliza. Tunainua sauti ya leo Bwana mbele zako, tunakupa ibada ya leo Bwana, tukisema wewe ni wa ajabu. Ujidhihirishe mbele yetu, ujidhihirishe kwa ibada hii Bwana. Tunakualika mahala hapa Mfalme, tunakualika Bwana wa majeshi, uanze nasi umalize nasi, uanze na huduma yetu umalize naye, uanze na vyote ulivyotuanzishia Bwana. Tuna imani na wewe, wa ajabu ni wewe, hakuna mwingine tunayetazamia. Tunakuinulia macho yetu, tunakuinulia ibada hii. Kutana na haja zetu, kutana na haja zetu. Wewe ni wa ajabu Bwana, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Wa ajabu, wewe ni wa ajabu sana. Wa ajabu, wewe ni wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Wa miujiza, wewe wa miujiza, wa miujiza, wewe wa miujiza, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Wewe wa ajabu, wa ajabu, Mwenye enzi, inua sauti yako mwambie wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, mfalme, Your name. Oh, Lord, how excellent is your name. How excellent is your name. Oh, how excellent, how excellent is your name. Oh, Lord. Tuulize, how excellent, how excellent is your name. Oh, Lord. How excellent, how excellent is your name. Oh, how excellent is your name. How excellent is your name. Oh, Lord, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh, how powerful, how powerful is your name. Oh, Lord. How powerful, how powerful is your name. Oh, Lord. How powerful, how powerful is your name. How powerful is your name. How powerful. Your name is powerful. Oh, Lord. Your name is powerful. Your name is powerful. Yeah. How powerful is your name? Oh, how excellent, how excellent is your name. How excellent is your name, Jesus. How excellent is your name. Oh, Lord. How excellent is his name. How excellent is his name. Your name is excellent, Jesus. Yeah. Oh, how powerful, how powerful is your name. Yes, it's powerful. It's powerful. The name of Jesus. Oh Lord, oh Lord. How powerful, how powerful is your name. How powerful your name. Yeah. How powerful is your name. Oh, how glorious, how glorious is your name. It's your name.
Ngai. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩambararwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩambararwo Jesũ. Rĩtwa rĩaku rĩambararwe Jesũ. Rĩtwa rĩaku rĩambararwe. Rĩtwa rĩaku rĩambararwe. Rĩtwa rĩaku rĩambararwe Jesũ. Rĩtwa rĩaku rĩambararwe. Rĩtwa rĩaku rĩambararwe. Rĩtwa rĩaku rĩambararwe. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩambararwe Jesũ. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩambararwe Jesũ. Oh, rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩambararwe. Inua mikono yako mwambie. Rĩaku rĩambararwe. Rĩtwa rĩaku rĩambararwe Jesũ. Rĩambararwo. Rĩtwa rĩaku rĩambararwo. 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 Oh, rĩtwa rĩaku rĩambararwo. Oh, rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩambararwo. Rĩtwa rĩaku rĩambararwo. Rĩtwa rĩaku rĩambararwo. Jesũ, Jesũ. Rĩtwa rĩaku rĩambararwo. Rĩtwa rĩaku rĩambararwo. Rĩtwa rĩaku rĩambararwo. Oh, jina lako, jina lako liinuliwe. Jina lako liinuliwe. Mwambie jina lako liinuliwe. Yesu. Hilo ni jina. Liinuliwe. Inua jina la Yesu.
Kwa maneno yako, kinywa chako, mwambie tu Bwana na kuinua siku ya leo. Mwambie tu Bwana naliinua jina lako. Mwambie tu nimerudi weponi mwako kukuinua tena. Mwambie Bwana nimerejea tena kukuabudu. Mwambie tu Bwana niko hapa kukuabudu. Nimerejea tena kukuinulia ibada ya leo. Sina mwingine wa kuabudu. Sina mwingine wa kuinua.
Jina lako liinuliwe Bwana.
Bila wewe siwezi. Bila hilo jina siwezi.
Nguvu.
Bila hilo jina ni jina lenye nguvu.
Jina lako la fungua Mungu wangu. Jina lako la komboa Yesu wangu.
Inua tu sauti yako.
Tulitamkapo jina lako Mungu wetu, mambo yanakuwa salama.
Oh,
Yesu wangu, tunakuinua Mungu wetu, maana hakuna kama wewe.
hakuna jina lingine ila tu hilo. Ni jina lenye mamlaka.
Jina lako liinuliwe Yesu wangu.
Ni jina lenye ukuu.
Jina lako litukuzwe peke yako, maana hakuna kama wewe.
Ni jina lenye ushindi.
Jina lina nguvu,
Tunaliabudu jina lako. Ni wewe tu unayestahili kuabudu.
limejaa baraka Bwana.
Ni wewe tu unastahili kupewa sifa.
Jina ambalo limejaa uponyaji Yesu wangu.
Hakuna mwingine anayeweza mambo yote.
Jina lako liabudiwe milele na milele, maana hakuna kama wewe.
Hakuna mwingine anayeweza mambo yote.
Wastahili sifa zote Bwana na utukufu, maana hakuna kama wewe.
Ni wewe tu uzima wetu. Ni wewe tu ngao yetu.
Shakara mama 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 yandelele.
Hakuna mwingine.
Yesu wangu, maana wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe.
Uinuliwe Yesu wangu, utukuzwe, maana wewe ni mwaminifu.
Hakuna mwingine wa kuinua. Hakuna mwingine wa kutazamia.
Tunakutukuza Mungu wetu, tunakuinua Roho Bwana, maana hakuna kama wewe.
Ni wewe tu, ni wewe tu. Ni wewe tu, ni wewe tu.
Yakasara mama mama yele.
Utakayeinua moyo wangu, utakayekumbuka huduma yangu, utakayekumbuka watu wako, ni wewe tu, ni wewe tu Mfalme.
Yakara mama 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 yele. Ikasara mama mama yele. Resandere. Ikayendere. Hakuna kama wewe.
Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu tunayetazamia, ni wewe tu tunayetazamia, ni wewe tu ngao yetu, ni wewe tu uzima wetu, ni wewe tu uzima wetu.
Ikasara mama yendere. Yesu wangu, maana wewe ni Mungu. Tunashuka chini ya uwezo wako Mungu. Tunanyenyekea chini ya jina lako Bwana asubuhi ya leo. Tunainama chini ya uwezo wako leo. Tunainama Yesu wangu chini ya nguvu zako. Mama mama yendelelele. Yekendere mama mama. Kasandara mama mama yendelele.
Ni wewe tu, ni wewe tu,
Yekendara mama mama. Yesu wangu ni wewe. Ni wewe peke yako Mungu wetu na
wewe tu ndiye unastahili kuinuliwa. Mpendwa, inua tu sauti yako mbele za Bwana.
Jesus.
Ni yeye tu anayestahili kuinuliwa na kupewa ibada.
Yes.
Ni yeye tu anayestahili ibada ya mioyo yetu.
Yeah.
Ukitafakari wema wa Bwana tunapatwa na maneno matamu mbele za mfalme. Hakuna mwingine wa kupewa sifa na ibada, ni yeye tu. Ni yeye tu anayestahili kuinuliwa.
Ni wewe.
Maandiko inanikumbusha wakati Juda ilikabiliwa na vitisho vya adui, Mfalme Yehoshafati aliinua sauti yake kwa maombi akisema, si ni wewe Mungu wa baba zetu?
Ni wewe.
Si ni wewe Mungu wa mbinguni? Na katika mkono wako kuna uzima na ukuu, na hakuna jambo linaloweza kukutisha wewe. Hakuna jambo linaloweza kusimama mbele zako.
Hakuna.
Hakuna jambo lililokaa ni ngumu mbele zake.
Hakuna.
Juda ilikabiliwa na maadui, lakini Yehoshafati alikataa kuangalia maadui. Alikataa kuangalia maadui. Aliinua sauti yake, akakumbuka, akatazama, akaona kuna Mungu mbinguni,
Yes.
Mungu wa baba zetu.
Yes.
Maandiko ya asubuhi inasema yule Mungu ambaye aliinua mababa zetu atatuinua. Kama baba zetu waliweza kufanya makuu, tutafanya ukuu. Sitaogopa, sitaogopa.
Yes.
Yehoshafati anainua sauti yake anasema, si ni wewe Mungu wa mbinguni? Si ni wewe Mungu wa baba zetu?
Ni wewe.
Na kwa mkono wako kuna uzima, na hakuna lolote litakalosimama mbele zako. Nasi tunakataa kuangalia magumu, tunakumbuka kuna Mungu mwenye nguvu. Si ni wewe tu Bwana Mungu wa